Mwenyekiti Maganya oye! Mheshimiwa Sospeter Muhongo oye! Ndugu wana Rukuba, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Kwanza niwapongeze sana kwa sababu nyinyi wana Rukuba ni watu ambao mnapenda maendeleo na mnampenda Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mambo aliyoyafanya mmeyaona. Kituo cha afya kilichotengenezwa hapo, hata sisi Musoma mjini kuna sehemu nyingine hakuna. Hivyo tunawaomba na kuwasihi tuendelee kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan na kumsemea kwa mazuri anayoyafanya, na tunapoelekea kwenye serikali za mtaa na vijiji mwaka huu mwezi Novemba, basi kura zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, hapa tulipo tuko kisiwani. Ndugu zangu akina mama, nadhani nyinyi ndio walezi wa familia, na kama mmemwona mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi anahusika na malezi, elimu na afya. Sasa naomba tuyazingatie mambo matatu: malezi kwa watoto wetu, kwa sababu huku kwenye visiwa kuna mambo mengi sana. Tusikimbilie tu kufanya biashara, kuvua, kuuza dagaa, samaki, tukasahau kulea watoto wetu katika maadili mema na malezi bora na kuhakikisha wanapata elimu, kwa sababu hapa tulipo tuna shule. Mkuu wetu wa wilaya amesisitiza na kuhakikisha ataleta walimu wengine ili waje kuendelea kuleta elimu kwenye kisiwa chetu cha Rukuba. Kwa hiyo tunawaomba na kuwasihi watoto wetu muwafundishe, muwaelimishe, waende mashuleni, na pia na sisi tuwazingatie afya zetu. Huku kwenye visiwa kuna mambo mengi sana, si ndio jamani? Na pia tujiepushe na ubakaji, tujiepushe na ulawiti, tujiepushe na ngono zembe, kwa sababu zinahatarisha afya zetu. Sawa sawa, wapendwa. Taifa bora linatokana na malezi bora ya watoto, na taifa bora linatokana na watu ambao wana elimu. Asanteni sana, niwatakie siku njema na uchaguzi mwema 2024 2025.